Alexander TV for professional update. Ebane, hii hapa tunasemaga kuwa ni ya wajanja. Ehe, hii hapa ni ya wajanja, kwa watoto piga miruzi, tutakwenda direct to the point, au sio? Ilikuwa ni before kwanza iliweza kutrend kitaani kuwa Avril Simba Avril, hey, kijana ameenda kibabe zaidi na kutokea kimapenzi na Mchina the Boss. Lakini baada ya muda fulani Avril Simba akawa amehusishwa kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, na akawa anakanusha kuwa hayupo na mahusiano yoyote ya kimapenzi na Mchina the Boss. Na sisi binafsi kama Alexander TV tuliweza kumuhusisha Avril Simba, tukamuuliza Avril Simba akazungumza ya kwake kuwa hana mahusiano yoyote ya kimapenzi na Mchina the Boss. Alikuwa anapromote kazi yake tu iliyofahamika kwa jina la Koro. Lakini muda mfupi uliopita ilikuwa ni tarehe 16 za mwezi Disemba 2022, mwaka jana I mean. Mchina the Boss aliweza kuachia kwenye akaunti yake ya Facebook akazungumza kuwa ukiona akina umuhimu kwako kitupe, maana wapo wasio na uwezo watakuja kukiokota. Alafu akaweka vi-emoji fulani hivi vya makopakopa, ilikuwa ni makopa mekundu kabisa, au sio? Alafu akaongeza akazungumza kuwa jamani, kiukweli nisiwe mnafiki, napenda kumwona ex wangu akiniangalia kila nikipita mbele yake, maana namuona anavyojisonya na mimacho yake sasa kama mijusi ha? Guruguja. Alafu akasema nini? Akacheka, akaweka zile emoji za kucheka pale. Kisha akaongeza akazungumza kuwa nafsi nyonge sema na moyo wako, kwangu bora furaha, pesa ni matokeo. Unajua nini? Nafsi nyonge sema na moyo wako, kwangu bora furaha, pesa ni matokeo, by Mchina the Boss Lady. Alafu makopa matatu hivi. Lakini mkali Avril Simba akakaa kama amevunga hivi. Hey, hii hapa tunasemaga kuwa ni udaku, kwa sababu hauwezi ukaelewa hayo maneno yanapitaje. Wewe utaona kiposti tu, kwa hiyo linakuwa ni jiwe la gizani. Ukisikia ai, sema huyo huyo amepata huyo. Na leo Avril Simba amelalamika, jiwe limemkuna, amemhusisha mwanaye ambaye wanafanya naye kazi pamoja sasa hivi, amemhusisha mkali anaitwa Apolite, akamwambia mwanangwe, kazi hapa jiwe limenipata. Alafu akaja na kazi moja mpya ambayo anaifanya kwenye lebo ya After All Brand, kazi mpya kabisa. Leo amezungumza na ex akasema kuwa soon my ex tunasema na nyie. Alafu hapo akasema ni featuring Apolite kwa channel ya After All Brand. Soon mambo ni moto, mambo ni fire. Anakuambia kuwa anazungumza na ma ex na aliachia kiklipu hicho hapo kwenye status yake ya WhatsApp, kwa sababu namba yake tunayo na tunaizoom tu. Aliachia hiyo klipu, alafu akiwa anahimba yuko kitandani, kifua wazi, huku akiwa ameshikilia shikilia kimto hivi. Hey, wanasemaga pilo pilo, au sio? Ebane, hicho hapo ni kitu ambacho tumeona tukusogezee. Je, kuna chemistry gani kati ya Mchina the Boss pamoja na Avril Simba? Mimi sijaelewa, kwa sababu ni kama majiwe yanatupwa tupwa hivi. Ha? Ni kama majiwe yanatupwa tupwa. Alafu ukiangalia pia katika status za Mchina the Boss ameachia status fulani hivi ambayo ni ya mapicha picha mazuri, alafu huku ngoma ya Zuchu ikiwa inahusika kwa chini kama vile back vocal. Ha? Nahusika husika kula, akimaanisha kuwa amempata mtu mwema, mtu ambaye anamkuna. Hey, ameshapendwa tayari. Kwao ni kama vile Avril Simba alichezea nafasi au vipi? Hatujaelewa. Huku Avril Simba anasema kuwa hakuna mahusiano, lakini viposti ni kama vile vinajibizana hivi.
Hatujaelewa kuna nini ambacho kinaendelea kati ya mastaa hao wawili. Mimi ni nafasi yangu tu, nina zoom tu na nimeona ni poa nikikuhusisha kile ambacho kinaendelea. Tunasema kuwa kuna kijikamba fulani hivi ambacho kinaunganisha, alafu mapin yanakuwa yanatokea mara kwa mara. Na katika kiklipu hicho ambacho amekiachia, kuna vimistari fulani hivi ambavyo tulitaka kidogo tuvi underline, tuvipigie wino, au sio? Ya, Mula amezungumza kuwa mimi na deka deka kama mtoto, nimetulia tuli na jimama wangu, au sio? Ulifikiri ukienda nitapata taabu, ha? Alafu akasema pole sana dear ex, pole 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 pole, au sio? Ko inakuwa ni ma XX hivi, kule mchina anazungumza X, alafu huku hey, mkali anajibu, na hapa ameitisha mkutano, ni bonge moja la selection, amemuitisha mkali Polite ili wamchane fresh, lakini hatujaelewa wanamzungumzia Mchina the Boss au vipi? Kwa udadisi ambao unaendelea, ni lazima tupige kama kiconfirmation hivi, kwa sababu huyu anajibu, yule pale anakuwa kama amerudia swali lile lile, au sio bwana? Ebana, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine. Bye bye.
Mina deka deka yani kamtoto, nimetulia tuli na jemama wangu, ulifikiri ukienda nitapata tabu. Oh, oh. Pole ex, mwenzako nshapendwa, usidondoshe machozi we. Pole ex, mwenzako nshapendwa. Oh, oh. Pole ex, mwenzako nshapendwa, usilazimishe we.
Alexander TV for professional update.